Huu ni mchezo wa KVZ dhidi ya Young Africans. Zama Gombani ilivyopendeza, na ndiyo siku ambayo tunakwenda kushuhudia mchezo mkali kabisa. Young Africans ni mabingwa mara sita wa michuano hii. Kikosi cha Ali Khalid Omar, langoni yupo Suleiman Said, lakini safu ya ulinzi yupo Mahadhi Juma, Nasor Mbaruk Tiago. Waamuzi Nasir Salum Siyahi kutoka Unguja. Kikosi cha Miloud Hamdi, langoni yupo Komeni Abubakar Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Kibabage na Kibwana. Ali Khalid Omar kocha wa KVZ, kikosi cha Valentia Simba. Miloud Hamdi coach wa Young Africans, naye akiwa na matumaini ya kutaka ubingwa wa kombe hili la Muungano. Kandanda imeanza, karibu sana Gombani Pemba, karibu sana katika kombe la Muungano, mchezo nambari 4. Amepeleka mpira mrefu ule, pasi ya masafa marefu, lakini anakaa imara golikipa Suleiman Said. Hata hivyo ilikuwa ni offside tayari, alishaotea. Alipita Kenneth Musonda, Aziz Ki kaupitisha katika njia ya Ikangalombo. Ikangalombo anaujaza ndani, anakataa. Kataa Juma Shaban aka Stopa, alalamika kwa nguvu akitoa maelekezo kwamba kwa nini umeruhusu kapita na kapiga hiyo vipas. Umenyanyuliwa mpira katika nafasi, anakataa golikipa Stefan Stopa kwenye control. Hali ya Kenneth Musonda alifanya jitihada za kwenda kuingilia mpira ili aucheze kwa kichwa, akakutana na golikipa hapa. Alikwenda akakutana na golikipa, lakini jaribio la mwisho lililopigwa na Stefan Aziz Ki nalo likagonga besela, mpira ukarejea. Tazama, alikwenda akamgusa kichwani, lakini kwa namna alivyofika pia na lakini KVZ wamekataa kupitia golikipa wake Suleiman Said akifanya kazi nzuri. Jaribio hili ndio likenda. Clement Mzize hajavaa, yupo katika jukwaa. Ali Saleh Ahmed amepitisha pasi ile pembeni huku kwa Yohana Mkomola, tayari ameshaotea. Ndio ile generation ya kina Dickson Job, Kibwana Shomari, alkadhalika Nixon Kibabage wanakutana kwenye ile Serengeti Boys. Ali Saleh kazungushwa Stefan Aziz Ki na amekubali tu kiungwana. Stefan Aziz Ki hapa Tobo alipitisha, lakini naye akakataliwa. Ali Saleh Ahmed akamzungusha, akataka kumshika, akamwambia hapana. Nyota ambaye katika kandanda ya top flight daraja la juu alitambulishwa na wanajeshi wa mpakani Biashara United ya Mara. Anaweza kucheza kama kiungo wa ushambuliaji, na hapa ndipo ambapo alipata maumivu Kenneth Musonda. 0 Young Africans 0. Max Nzengeli kuna namna ameuchukua mpira lakini ndo amewekwa chini, anamtoa kabisa, taki fair play, ameghadhibika, omba msamaha Mohamed Yahya Banka. Max Nzengeli aliudokoa mpira ule, lakini wakati anataka kuzunguka Mohamed Yahya Banka, Max Nzengeli amekasirishwa kweli kweli. Hapana shaka Kiswahili kinapanda, ndio kupita umiliki kwa KVZ. Stefan Aziz Ki, Stefan! Heri ya siku ya Muungano, Happy Union Day ndani ya Pemba, ndani ya Zanzibar, ndani ya Tanzania, katika dimba la Gombani anaitanguliza Young Africans ambayo ilimsajili ikamwamini, akaionyesha makubwa na ukubwa unaendelea tena ndani ya Gombani. Ilitengwa pasi akaupokea Stefan Aziz Ki, hakuwa na mambo mengi, Akamtazama kwanza golikipa yuko wapi, akapeleka kwenye direction ambayo aliamini hawezi kuupata, na mpira ukajaa ndani ya wavu. Wameshaanza KVZ, unanyoshwa mpira mrefu na unakwenda nje, goal kick na nje. Nyota wa zamani wa Zima Moto aliwekewa pasi akanyosha kwa guu la kushoto, mpira ukaenda zake nje. Wameshaanza tayari KVZ, imechomekwa pasi katika nafasi, Kibwana Shomari kaenda kucheza wa kwanza. Stephane Aziz Ki jaribio lake linakataliwa. Ikangalombo Kapela wako chini, nyota watatu. Ulipitishwa mpira katika njia, akakutana nao Kibwana Shomari wa kwanza akaenda kupiga na Aziz Ki akawa wa pili. Wote walicollide na wapinzani, hali ambayo imepelekea kuwa chini nyota watatu. Amempitishia Kibwana Shomari, anaijaza ndani Kibwana. Nanyosha mpira ule unababatiza na kwenda zake nje. Nasogea zaidi na mali ananyosha mpira mrefu umekwenda zake nje. Kwa maana Abubakar ni kama yuko likizo, hapati zile kashikashi za kutosha. Nkane. Nkane yupo madhubuti, tazama, alitana akanyosha kwa guu la kulia. Mpira mrefu umetengwa mbele, anaucheza kwa kichwa Khomeini Abubakar akiupeleka Mwamnyeto. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Mchewe pia ina mashabiki wake. Ikumbuka hawajawahi kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Zanzibar PBZ. Amepokwa mpira Ali Saleh, Stephane Aziz Ki. Aziz Ki Stefan katika nafasi. Oh! Young Africans kupitia Stefan Ki Azizi. Ikangalombo Kapela alimpitishia Stephane Aziz Ki, naye alisogea akaiweka vipasi akakutana nayo Maxi Nzengeli. Tazama walivyotengeneza shambulizi, ili structure ilichorwa vizuri. Jaribio la mwisho la Maxi Nzengeli, Mudathir Yahya, mpira ule katika njia umepitishwa. Stephane Aziz Ki kampitishia Maxi Mpia Nzengeli, amechelewa. Nkane anasogea zaidi, Dennis Nkane kampitishia Maxi Nzengeli, ameuchop, umekwenda kwa golikipa Suleiman Said. Michael Joseph kwa guu la kulia. Mudathir Yahya Abbas kapitishiwa mali katika njia Stephane Aziz Ki, lakini tayari kibendera kipo juu, wameotea. Ulidhibitiwa mpira. Haya, wameshapokwa mpira ule. Nkane katika nafasi, Nkane! Young Africans wanaandika bao la pili, anapeleka furaha katika bench, wanatakata ndani ya Gombani, mashabiki wakifurahishwa kwa kile ambacho kimetokea. Alipoteza mpira Ibrahim Mohamed, alipiga pasi ambayo ilipotea hapa wakati anataka kutoka, Nkane akaenda kuingilia jaribio kwa haraka, alikuwa na yeye Stephane Aziz Ki akachagua kuupeleka katika net moja kwa moja na mpira ukajaa moja kwa moja wavuni. Anaiandikia Young Africans bao la pili la mchezo. Dakika 90 zimemalizika za mchezo wa Kombe la Muungano. Takwimu hizi, mashuti yaliyolenga lango hakuna kwa KVZ, 6 kwa Young Africans. Umiliki wa kandanda kwa dakika zote 90, asilimia 37 kwa KVZ na 63 kwa Young Africans. Mechi imemalizika kutoka uwanja wa Gombani, KVZ 0 Young Africans 2.